Sasa na familia. Naona leo tofauti na wiki iliyopita, leo tuko wengi kidogo. Na hiyo yote labda inatokana na ile promotion ya bi mkubwa hapa ambaye anaumwa. Hakuna mtu asiyejua kama mama anaumwa. Na matibabu yake anatakiwa apelekwe India. Sawa sawa sawa. Na pamoja na kwenda kutibiwa India, lakini yeye mwenyewe ametoa promotion kwamba atakayefanikiwa kulipia gharama za shilingi milioni 6 akaenda kupatiwa matibabu India, basi atampa siri za mali ambazo zimefichwa sehemu. Laiti ingekuwa kuchanga kama familia, mimi nadhani hela ingepatikana. Uongo?
Kweli.
Kwa sababu miongoni mwetu hapa wengi ni hali ya chini, wengi ni maskini, na familia hii imeongezeka tu. Umeona leo kikao hiki watu wameongezeka kwa sababu tu ya uroho. Lakini mara kwanza hapa mlijua tutachanga sisi na mkwepo wiki iliyopita. Uongo kweli?
Kweli.
Haya, mimi binafsi hali yangu mbaya, mnajua, kutoka kufanyiwa check up kule Kibiti muda si mrefu, sijapona mshono. Hiyo hela kwangu ni mtihani. Sijui labda tunafanyeje mwenzangu.
Mimi baada ya kusikia kwamba mama amesema atakayetoa hiyo pesa nampa siri ya mali zilipo, na nina uchungu sana na mali za mama zisipotee kiovyo ovyo.
Ndio.
Kwa hiyo nimeona kwamba nipambane, nikope, ninyang'anye, lakini nimepata milioni hizi milioni 3. Nimepambana sana mimi.
Sawa, lakini bado hazitoshi.
Yaani labda niseme kitu kimoja brother. Mimi mwenyewe nacheza vikoba. Mwenyezi Mungu akitujalia wiki inayokuja hapo.
Timu gani kwanza? Vikoba timu gani?
Vikoba ni masuala ya michezo ya kuweka hela ile.
Kina mama.
Na kina baba nao wanahusika vile vile.
Sawa.
Kwa hiyo mimi ninacheza ule mchezo. Kwa hiyo basi wiki ijayo tarehe 16 wanasema tunavunja. Na atakapovunja mimi napata milioni 4, itakuwa kasoro milioni 2 tu. Nitapambana pambana mwenyewe nitaongezea katika hiyo milioni 4.
Jamani, tuko nje ya muda, umesikia? Mama anaumwa.
Wewe chumvi nyingi. Hiyo mimi ninayo. Lakini mimi na 100,000.
Mbona unaleta masiala na watu wazima wewe?
Bado milioni 5,900,000.
Wewe kimya!
Wewe, hebu tulia bwana. Kenge wewe.
Unatutetea pombe hapa?
Hivi pombe gani hivi? Haya. Shida nyingine.
Jamani. Poleni kwa kunisubiri.
Sisi tulikuwa tukusubiri wewe zitukuje kikao.
Kelele wewe. Mimi ndo naongea Digala, nikisema nimesema na sifuti. Oya, we. Waheshimiwa. Wa moto. Kama mjamzito vile. Anyway, tuachane nayo. Nadhani swala lilikuwa ni milioni 6, si ndio jamani? Ndio. Watu wote tulikuwa tunapigana simu kwenye grupu la familia kwamba tutafute milioni 6. Au sio bwana? Ndio. Mie nashukuru Mungu. Mwenyezi Mungu amenijalia na nyumba yangu ile ina thamani ya milioni 45. Lakini kwa haraka ya mgonjwa nimefanikiwa kuiuza kwa shilingi milioni 6. Hiyo sijataka tamaa.
Wewe ina maana jumba lako unauza kwa milioni 6? Hiyo akili matope.
Matope.
Sawa.
Hapa ninachotaka ni mgonjwa tumsafirishe tumpeleke India. Nilipopata ile sita plane, nimeenda airport, nimelipia tiketi ya ndege kwenda India na kurudi. Nimelipia masuala ya hospitali kule. Hapa nina kama 40,000 tu. Sitaki tamaa. Mali zitakapotajwa zilipofichwa sitaki tamaa na mtu yoyote yule. Mmenielewa jamani?
Sasa ngoja kwanza. Familia ilikuwa tutoe mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, kwa sababu anayeumwa ni mwanamke. Wewe unaendaje na peke yako na mama yako? Unaenda kufanya vipi?
Mwanamke mie, mwanaume mie. Itajulikana huko huko India, huko huko, usiniletee chupri chupri. Huko huko juu kwa juu.
Yani kikubwa tu kwamba mama kwanza apone. Tusigombane hapa. Wewe
Kuna haja gani kugombana? Mimi nishapoteza nyumba yangu bwana. Nimeuza nyumba milioni 6, nyumba milioni 45.
Haya sawa.
Kwa sababu lengo ni moja, sawa?
Sawa baba.
Haina tabu. Sasa haya.
Tumekubaliana.
Ndio.
Swala la hizo mali ni za kwangu peke yangu. Sawa sawa?
Sawa.
Sitaki ugomvi na mtu yoyote, nishaingia hasara.
Safari lini?
Sasa hivi. Yaani hapa ninachokitaka tusaidiane kumchukua bi mkubwa, tumuingize kwenye gari yangu, tunaenda airport, anajua kuendesha gari, anarudi na nyumbani, mimi nitaingia.
Naomba andaliwe kwanza. Hawezi kuondoka hivi.
Anaondoka hivi hivi.
Hawezi kuondoka hivi.
Anaondoka hivi hivi alivyo.
Wewe usilazimishe hivyo. Wewe nani?
Fujo za nini?
Mimi nakuheshimu.
Umekuja sasa hivi fujo za nini?
Anaandaliwa kama nani?
Tusubiri basi jamani.
Nini?
Sasa
Nini? Fujo za nini?
Jamani, jamani wajomba.
Anaondoka hivi hivi alivyo.
Wajomba. Mpisheni kwanza mjomba.
Ah, tulieni, mpeni hewa, mpeni hewa.
haya.
Mpeni hewa.
Ngojeni kwanza, hebu mwache.
Unaleta fujo za nini?
Subiri, subiri.
Kisa una milioni 6 unaleta fujo tu hapa.
Ngoja, ngoja.
Mpigaje mwenzako?
Tumbebeni tu tumpelekeni nje basi. Tumbebeni, njooni basi tumbebeni, mbona mnamwangalia tu?
Sikia, acha nani? Acha. Bwana utayari. Kama kasha kwenye gia. Roho imetoka hiyo.
Eh?
Chuma tuko nacho.
Kafariki.
Kimepaa. Oya, nani mwekeni sawa? Umesikia? Msilie sasa hivi.
Eh?
Roho bado haijaenda mbali. Kwa hiyo msilie.
Mbona? Oya, hebu tulieni kwanza.
Funikeni toka.
Jamani, mimi nimeuza nyumba yangu milioni 45 kwa milioni 6. Haiwezekani. Hela yangu iende bure, nyumba yangu iende bure. Ah, mimi namtaka huyu.
Wewe tulia bwana.
Wewe unamtaka sasa huyu marehemu unataka mzike India?
Unasema subiri kwanza.
Bora nikatafute nusu hasara, nikauze hata figo, nikauze viungo vya ndani, hela yangu iende bure.
Tamaa yako imekuponza hika.